Wamejilitoa, wamejilipua kutoka ndani. Mama yangu mzazi Queen Elizabeth Endesha, General akapumzike na amani, alikuwa anapenda sana kupambua, anabambua marafiki. Anataka kujua natembea na marafiki wa aina gani. Sasa nilipokuwa mtu mzima ndio nikaelewa kwamba kuna marafiki ambao wanaweza watakuambukiza vijitabia ambavyo mzazi wako hajakulea na. Ukiwa unatembea na watu ambao wamechoka na maisha, wewe utachoka na maisha. Ukiwa unatembea na watu ambao hawana mpango, wewe pia unakuwa ni mpangoless. Tembea na watu ambao wanafikiria kwenda mbali, wanakuchochea kufika mbali. Chemsha bongo ya siku ya leo, Dr. Eliyahu Goldratt katika kitabu chake cha The Goal ameelezea nadharia ya pingamizi. Ameelezea nadharia ya pingamizi, msikilizaji. Huyu daktari ambaye namzungumzia siku ya leo, Eliyahu Goldratt, ni mwandishi wa vitabu. Na kimoja cha kitabu chake ambacho mimi nakipenda sana, kitabu cha The Goal, ameelezea nadharia ya pingamizi kutimiza malengo, Theory of Constructor, TOC, kutimiza malengo. Pingamizi ambavyo ukivijua vitakusaidia kujua mambo matatu muhimu, mambo matatu peke yake. Nini cha kubadilisha? Unapoamka asubuhi jiulize ni nini cha kubadilisha. Kitu cha pili, ubadilishe kuelekea mwelekeo upi? Sio tu unabadilisha tu, kuelekea mwelekeo upi? Nini cha kubadilisha? Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, unabadilisha kuelekea mwelekeo upi? Na kitu cha tatu, ufanye ili upate mabadiliko unayotaka. Maisha yangu katika mashule ya upili nilikumbana na neno moja ambalo linasema hamna kitu haushi duniani ila mabadiliko. Hamna kitu haushi duniani. Nilipokuwa shule ya upili, nikawa natazama vile picha nyumbani vile inakaa. Nikawa najisemea moyoni, hamna kitu haushi duniani ila mabadiliko. Nibadilishe nini katika sura hii? Maana unapoenda shule watu wanataka kuona mabadiliko. Unabadilisha nini? Unapopata ufahamu kama huu ambao nakupatia, lazima uweze kuwa mtu wa kubadilika kutoka ndani. Ukishabadilika kutoka ndani na unajilipua kutoka ndani, utakuja kufanya mambo makubwa sana, watu watakushangaa na watamtukuza Mungu aliyekuumba na kukuleta kwenye majira hayo. Nadharia hii inalenga kuonyesha kuwa kutimiza malengo ambayo unayo kama mtu binafsi. Una malengo, mimi najua. Ama taasisi, kama taasisi ya The Cantona Group PLC tuna malengo. Kama shirika hili tuna malengo. Tunahitaji malengo yatimizwe. We are here to impact people, to empower people and to inspire people. Na tunatumia rasilimali tulizo nazo kuweza kufanya na kazi hiyo. Tukiomba kwamba Mungu tusaidie, tunahitaji transmitter, tunahitaji kuingia kwa platform ya FM. Tunatumia rasilimali tulizo nazo kutimiza hayo makusudi. Ni matokeo pia ya kujua vikwazo vinavyokukabili. Lazima nifahamu vikwazo vinavyonikabili na kuweka mkakati madhubuti wa kuvikabili hivyo vikwazo kila siku, kwa sababu kuna vikwazo ambavyo vinanikabili. Lazima niweke mkakati mzuri, mkakati madhubuti wa kukabili vikwazo vitakavyoinuka kila siku, ili ndoto hii iweze kutimia. Na kupitia nadharia hii, kwa utafiti uliofanya, Aliona unaweza kuongeza kipato chake kwa 68%. Na unaweza kuongeza ufanisi wa matumizi ya muda wako hadi 60%. Kutumia mbinu hii tu. Unachotakiwa kufanya ni kujiuliza maswali maalum. Hivi nini kinasababisha nishindwe kuweka akiba miaka yote hii? Nini kinachonishinda kuweka akiba? Hivi kwa nini kila nikianza biashara inafeli? Kwa sababu sio wote wanaoanza biashara wanafaulu. Nilikueleza jana kuna watu wanafeli na biashara ndani ya miezi 6. Wanafunga kitu walichoanzisha. Haikikai hata mwaka. Ukiona umetoboa mwaka mzima unafanya kitu kile kile na umefanya una consistency, mshukuru Mungu kwa sababu sio kazi rahisi. Watu wanaachia barabara, wanachoka. Watu wanachoka. Mtu anaanza kitu anafika mahali anachoka, akimuingizia mapato, ama anamwambia kuja kidogo hapa hivi, tunataka services zako, utakuja. Mtu anaangalia anasema bwana, afadhali yani nitafute ndengu ya kukula leo kupita niumie njaa. Anaacha kitu alichokuwa anakifanya, anaenda. Kufika pale hiyo pesa inakuwa ni nzuri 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 nzuri, anasahau malengo ambayo alikuwa nayo. Barabara ameisahau completely. Mimi watu wengi sana wameniapproach wakiniambia bwana, una content nzuri sana, kuja tufanyie kazi. Lakini naangalia nasema bwana, nitachanganyikiwa barabarani. Nitachanganyikiwa kwa sababu wanataka muda wangu wote. Afadhali yawe ya pesa hiyo na nijenge kampuni hii. Ikawa waziwazi, hapana, hapana, hapana. Hivi kwa nini watu muhimu wanakimbia baada ya muda? Unakuwa na watu wanakimbia. Maswali ambayo unaweza kujiuliza. Hivi mbona ninafanya kazi kwa bidii ila sioni matokeo yake? Ulianza Januari kufanya kazi hiyo ya muhindi, hiyo kampuni. Unavaa suti nzuri na kuona. Lakini jiulize sasa, tuko sahi Oktoba. Unatoroka njia, mama mboga na kudai, unadaiwa kwa maduka na kudai, umekuwa ni muongo kushoto kulia kwa sababu una madeni, unafanya kazi. Unaokopa pesa, unalia kila siku na unafanya kazi. Si ujiitishe kama mkutano kidogo tu useme bwana, nilianza Januari, niliweka haya malengo, nimefika wapi? Kwa sababu usipojiita kama mkutano, utafikisha miaka 50, uingie 60, uko penye unakataa kwenda vijijini huko, utabaki umeambiwa enda nyumbani. Utaenda nyumbani umechoka, hauna chochote, hata nyumba ya kulala ndani hauna. Kama bati kamoja tu hauna. Na mjini. Kwenye zoezi hili fanya bidii kupata majibu mengi ya maswali yako uwezavyo. Baada ya hapo jiulize, katika vikwazo hivi vyote ni kipi ambacho ndio kinasababisha zaidi ni mimi kukwama? Ni kipi ambacho kinanisababisha mimi kuwa na kunikwamisha? Jiulize hilo swali. Ukishapata, weka mkakati kwenye maandishi na kuanza kukubaliana nayo. Uanze leo, sio kesho. Unajua watu hufikiria kwamba vitu vinatoka tu ati oh, nitafanya tu. Mimi kuna vitu ambavyo nimeviandika chini kwa miaka mingi sana. Kuna vingine nimeviandika mwaka wa 2022 na nimevipatia ndani ya miaka 10 kwamba vile vimetimia. Hadi nikiamka asubuhi na viangalia vinaniuliza maswali. Kila siku tu vinaniuliza maswali. Sasa wewe unasema unataka kuwa kitu fulani na haujaweka kwenye maandishi. You can't conquer what you don't confront. You cannot conquer what you cannot confront. Huwezi ambacho hauko tayari kukabili. Fanya kitu leo. Fanya kitu leo. Utanikumbuka. Fanya kitu leo. Utakuja nikumbuka. Fanya kitu leo. Utakuja nikumbuka. Fanya kitu leo. Utakuja nikumbuka.
Maana mkubwa uko nao, lakini umeshindwa kuutumia. Mungu hajakuumba tu kwa kuja dunia kuwa passenger. Kuna kitu aliweka ndani yako kikubwa, lakini kwa sababu huna roho ya discernment hauwezi ukakiona. Ndio maana unapepeta ngano kila siku kama Gideon. Unahitaji malaika akuja kukumbushe kwamba wewe sio hapa. Wewe ni mtu wa viwango. Unajua wakati ambapo mimi nilibaki nimejigundua, nimejijua mimi nina kitu kipi ambacho Mungu ameniweka. Sikuanza kucheza karata. Nimepambana, nimepambana na bado ninapambana. Sikuanza kuangalia historia ya baba yangu alikuwa aje, babu yangu na babu yangu alikuwa aje. Ama sijui mtu wa ukoo kwa wapi anishike mkono, maana hawezi wa kushika mkono. Nimepambana, nimepambana na ninazidi kupambana, maana ninajua mtu ambaye anaweza nishika mkono ni Mungu. Lakini kama hujui kitu ambacho kiko ndani yako, sasa hii chukua dhahabu tupa tu kwa zizi la ng'ombe, itakanyagwa. Ni mtu mmoja tu, ni mtu mwenye hekima atakayejua hii ni dhahabu, aende aoshe, aisafishe na iweke kwenye soko. Wengine watakanyaga, hawatajua ni dhahabu. Na fursa zinakuja kama zimejifunika magunia. Fursa zinakuja zimejifunika vitambaa. Fursa zinakuja zimejifunika mararu. Watu wanaangalia fursa zinapita tu, wao wanacheka tu wakisema bwana, tutatoboa, tutatoboa. Fursa zinakuja zimejifunika vitambaa vya uchafu. Wenye hekima ndio wanaanguka nayo. Kiswahili cha Nairobi. Wanaanguka nayo. Wanadonjo, wanakimbia nayo. Fursa. Wewe keti mkutano wako, jiulize, Bwana Mungu, ulinileta hii dunia na makusudi gani? Nionyeshe kusudi langu. Wacha kuimba Mungu nipatie chakula. Imba Mungu nionyeshe kusudi langu. Na ukishajua kusudi lako, usiangalie kushoto kulia ukapepesa pepesa jicho. Kimbia na kusudi hilo hadi ukafika kwenye utepe. Na ndio chemsha bongo ya siku ya leo.